21. Sababu nilisema tusoma hiyo wakati tumeketi. Revelation chapter 21 verse 1. Anasema Bwana anasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na mbingu ya kwa sababu mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa kumbuka hivi wapenzi, tunaposema ya kwamba tutaenda mbinguni, mawazo yako isikwambie ya kwamba tutaenda kuishi mbinguni. Unajua mara nyingi sisi tulikuwa tumewaza hivi. Ati tutaenda kuishi mbinguni. Huko hatutaenda kuishi. Huko tutaenda tu kwa muda kidogo. Lakini maisha yetu yote itakuwa wapi? Hapa hapa tu duniani. Hapa. Unaona hapa Yohana anasema aliona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni na umepangwa vya kutosha kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mume kishuka duniani.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini haitashuka mpaka kwanza dunia iwe imeangamizwa. Yaani uchafu yote imeondolewa,
Amen.
vitu vinaenda kuteketa. Tusijipumbaze. Unajua haya mambo, wakati tunaambia watu, watu wanafikiri kwamba unawatisha. Hatuwatishi. Tuko tunasoma hapa. Si niko nasoma hapa Petro akisema.
Mm.
Na alisema kwa roho wa Mungu. Mungu ndiye alikuwa ndani ya Petro akinena mambo haya. Akisema ambia watu wasijipumbaze na hivi vitu vya kawaida. Ndugu yangu, hata hizi manyumba tuko nazo hakuna kitu hapa. Hii magorofa yote inaenda kuraruliwa. Inaenda kuwa majivu. Hakuna kitu hapa. Hakuna. Ile moto ambayo itashuka, na kwanza kabla moto wa Mungu haijakuja, tunaenda kuwa na mabomu. Bomu zinaenda kuharibu hii dunia. Umeona ile video iko inaendelea? Hii vita haviishi. Hivi vitu viko vinaenda tu ikiendelea hivi, iko inajichochea mpaka inakuja kwa third world war. Tumekuwa na vita vikuu vya kwanza vya ulimwengu vilipita. Vita vikuu vya pili vya ulimwengu vilipita. Sasa tunangojea vita vitatu vikuu vya ulimwengu. Na hiyo kulingana na maandiko inaitwa Armageddon. Ukisoma katika Ufunuo inaitwa Armageddon. Hiyo ndio vita ambavyo vinaenda kumaliza taratibu za ulimwengu. Hizi serikali za dunia hazitakuwepo. Na unajua hao wenyewe tu ndio wako wametengeneza mabomu na inaenda kuangamiza wenyewe tena. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa hakuna kitu hapa. Na ndio sababu ukichunguza vizuri, hata ukiangalia vizuri sana, serikali za dunia zimeanza kuharibika. Hakuna uzuri. Na nataka niwaambie hakuna uzuri unakuja. Usijipumbaze. Anza kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Kristo tu ndiye anaenda kubaki hapa na awe mtawala. Hii mambo ya ulimwengu sijui mkasa sijui hakuna. Hakuna. Kristo anaenda kusimama kama mfalme atawale watoto wake. Bwana awabariki sana.
Amen.
Hii serikali za ujanja za ufisadi haitakuwepo. Hapana. Mungu hakukusudia hiyo. Yeye aliruhusu tu zikuweko kwa sababu ya muda fulani. Kwa sababu ya ile dhambi ilitokea huko. Na ndio sababu unaona shetani sasa ameshikilia dunia. Unajua dunia hii haiko kutawaliwa na Mungu. Iko chini ya Mungu sawa, lakini Mungu ameiacha mikononi mwa shetani. Saa hizi vile tunazungumza. Ndio sababu unaona wenye mamlaka ndio wana mamlaka juu ya dunia. Unaona?
Wanafanya vile wanaona.
Na
Lakini wacha ngoja itafika. Niko nawaambia wa ndugu zangu na dada zangu, tukae na neno la Mungu. Wewe unaenda kuhukumu hawa watu, wewe ndio utawaambia tulikuwa tukiwatangazia ujumbe, mbona mkubali? Sasa hiyo mtu anasema sasa hatukujua, tulifikiri kwamba ni mambo. Hii Biblia inasema watakatifu wanaenda kuhukumu ulimwengu, na haikudanganya, kwa sababu wewe na neno mmekuwa kitu kimoja.
kimoja.
Yes. Sasa hiyo una mamlaka bwana, huko unawaka kama nuru. Unajua wakati tunaingia kwa hiyo mwili wa utukufu, ule mwili uliotukuka, tutafanana na Kristo. Kwa sababu sasa wewe umekuwa neno.
Neno
Ndio sababu nataka niwaambie kwamba dada mandugu, wakati neno linakuambia fanya kitu fulani, please fanya. Na ikikukataza wacha. Hey. Ili ufanane na hili neno. Wakati utasimama ukihukumu, si wewe unahukumu, ni neno hilo ndilo liko lina hukumu.
ina hukumu.
No. Ndio sababu naona mara nyingi huwa tunaambiwa wewe ukichukua neno la Mungu, ukitangaza wewe ni Mkristo, watu wanaanza kukufuata tu. Yaani watu wanaanza kuchunga tu maisha yako. Mpaka unaanza kujiuliza, na Bwana, mbona watu vile ulitangaza hakuna vile utaepuka. Unaona mlevi saa hii tu akiangukia mtoto mahali, hiyo maneno hawapelekingi mbali, wanakata tu kesi haraka tu kwa mlevi, wachana naye. Yaani imekwisha tu, watatangaza sana kitu bwana.
Mm.
Lakini ndugu yangu, waacha mimi pastor nitende jambo hilo. Ndugu yangu, mara moja iko kwa mtandao.
Mm.
Funga hiyo kanisa, funga, kumbe ni mapepo, kumbe ni mashetani. Yaani watu hata mtu anaenda uza kuku tu apate pesa awekeko kwa simu. Nyinyi mmesikia hapo nini? Hatujasikia. Yaani sasa mpaka unashindwa na ile kibarua yote. Yaani kwa sababu tu ulitangaza kwamba umesimama na Mungu.
Na Mungu.
Na leo umeenda kinyume. Ndugu yangu, ni shida. Ni shida sana. Pia sababu tunasema wakati umetangaza kuwa ni Mkristo, chunga maisha yako. Be careful. Kuna watu wanakuangalia na hakuna vile utawazuia. Mpaka wanakuangalia.
Mm.
Sasa tutembee kulingana na neno la Mungu. Tutembee katika nuru ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa sababu sisi tuko tunamwakilisha Kristo. Unajua ile neno ya kusema wa Kristo. Wa Kristo. Yaani ni watu wa Kristo au mke wa Kristo. Sasa wakati unafanya kitu kibaya unaleta aibu kwa Kristo.
Mm.
Kristo anaanza sasa imekuwaje? Mbona? Wewe unaona kwa mfano mume akiwa pale na mke wake amefanya kosa fulani. Habari ikimfikia kwamba bwana, wameshika mke wake ameiba ndizi. Yaani kufi na kusema. Kufi na kukusa mara hata unataka ukae chini. Sasa unajua hakuna vile utasema hata sasa ai na ilifanyikaje? Si unaona?
Mm.
Yaani inakumaliza sana.
Mm.
Sasa ni sawa tu na vile wewe pia ukiwa ni mke wa Kristo unafanya mambo mabaya, watu wanatangaza. Sasa Kristo akisikia nguvu inamuisha bwana.
Mm.
Ai, na ilikuwaje sasa? Na alifanya nini? So tuchunge. Sababu sisi tunawakilisha Kristo.
Kristo.
Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nitaka kuambia kwamba hapa Yohana alikuwa anaona huo mji ukifanya nini?
Amen. Ukishuka.
Ukishuka. Baada ya hii dunia kuangamizwa. Yaani si dunia itaangamizwa, lakini uchafu ambao uko katika dunia, vitu ambavyo viko katika taratibu ambazo ziko katika dunia hii, watu wabaya ambao katika dunia yote inaenda kufagiliwa out, ibaki mahali pazuri. Sasa hiyo mbingu nini hiyo mji ukishuka unakuja kukaa mahali ambapo sasa, so unaona anasema hapakuwa na bahari tena. Hii bahari ambayo haita hiyo moto italamba hiyo bahari, ndugu yangu, mambo inaenda kuwa shwari, nchi inaenda kuwa tambarare mzuri, kila kitu kinakuwa sawa. Wacha tusome, wacha tuende pia katika Isaya. Unajua Isaya pia alikuwa anaona hii kitu, Mungu alikuwa anamuonyesha hii mambo ya huko ambayo inakuja wakati ambapo tutakuwa kwa hiyo utawala wa miaka 1000. Unajua baada ya hii dunia kuangamizwa, hatutarudi kukaa hapa haraka. Kwanza tutaenda katika Utawala wa miaka 1000. Na hiyo utawala wa miaka 1000 itafanyika tu hapa duniani. Hapa duniani tu. Miaka 1000. Wakati bibi harusi mjinga atakuwa amelala. Amelala. Kwa hiyo miaka 1000 bibi harusi na Kristo watakuja kukaa katika bustani mwa Edeni. Mungu awabariki sana. Isaya 65. Mfungu wa Isaya 65 kuanzia 17. Isaya 65 kuanzia 17. Isaya alikuwa anaonyesha hiyo mambo ya utawala wa miaka 1000 jinsi itakavyokuwa. Na uone vile mambo yanaenda kuwa mazuri. Ili tujiandae kabisa kuishi mahala pale. Usipupia. Na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kilio haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Praise God.
Amen.
Unaona jinsi mambo yatakavyokuwa? Hii mambo ya kugonjeka, hii mambo ya nini haitakuweko. Mambo ya kuomboleza haitakuweko. Mambo itakuwa sawa sawa. Na huku tuliambiwa kwamba Mungu anaenda kufuta machozi ambayo tunalia usiku na mchana kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ule ufalme. Ataenda kufuta, asema mtoto yangu, ulitaabika kweli, uling'ang'ana, ulilia ukiwa unataka ufanane nao. Pumzika sasa, ingia katika raha niliyo kutayarishia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah. Sasa huyo Petero alikuwa anauliza, kama hii dunia hii vitu vinaenda kuangamiza ndugu wangu, sisi watu wa Mungu tunapaswa kuwa watu wa tabia gani na mwenendo gani? Mungu awabariki sana.
Amen.
Tutajilinganisha na ulimwengu?
Hapana.
Hapana. Tutataka kujilinganisha na Mungu. Tutataka neno la Mungu liweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu.
Yetu.
Sisi wenyewe kunena kwetu, kuwaza kwetu, kila kitu iwe ni neno. Sababu sasa tuko tunaingia, unajua si mchezo. Tunataka kuingia katika, na unajua ule ufalme hautaingia abrupt bila kuujua. Huyo amekuja kukuambia vile ufalme umekaa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa saa hii anaingiza ufalme wake ndani ya sasa ukikubali na hiyo ufalme inaingia.
Yeah.
Unakumbuka Yesu alikuwa anasema nini? Alikuwa anaambia wanafunzi nini alipokuwa anawafundisha hiyo sala? Alikuwa anasema waombe hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Si kwamba ibaki huko.
Ije.
Unayotaka yafanyike Aha. Praise God.
Amen.
Sasa ufalme umeshuka. Wewe fikiri ati nini? Ufalme ni nini? Ni neno lake limekuja, ndugu yangu. Na wewe fikiria watu wanasukumia mbali ufalme wa Mungu. Sasa wewe mwenyewe utakuja kuregret. Ufalme huko unakuja anataka kuingiza ndani mwako na wewe unatema. Lakini mwenye anaikumbatia anasema hii ni neno. Jamani Mungu nisaidie. Huko ufalme unaingia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuna wimbo ambayo tulikuwa tukiimba, hata imekuja kitambo kidogo. Sijui kama mlikuwa mnaujua. Tulikuwa tunaimba hivi. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Ndani ya moyo naona Yerusalemu. Okay. Ndani ya moyo wako unaona Yerusalemu vipi? Hii macho ya juu haioni Yerusalemu. Si unaona hapa Yohana anasema aliona ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka. Sasa ndani yako wewe uko unapokea hiyo. Uko unapokea ufalme, uko unapokea neno la Mungu. Sasa ndani yako tayari imeanza kuwa connected na Mungu.
Amen.
Yes. Wewe uko hapa ndio kimwili, watu wanakuona unatembea kawaida, lakini ndani you are connected there. Saa hiyo ukipiga simu inaingia bwana. Inaingia kwa sababu tayari umepokea namba ya Mungu. Sasa wakisema namba ndio unasema, mimi sitaki.
Amen.
Sasa wewe ukikataa utapiga namna gani? Alafu sasa wakati ambapo shida inakupata unaanza kupiga, Mungu wewe ulisema utawacha walio wako, wewe ni walio wake kweli? Yaani kwa shida tu ndio wewe ni mtu wake. Alafu ikifika kwa neno lake ambaye ndio namba yake unaikataa. Sasa unajua uko unatumia namba mbaya hapo kupiga simu. Na ndio sababu haingii. Haingii. Chukua namba yake, na namba yake ndio hiyo. Kwa sababu hata huyu nabii alikuwa anafundisha wakati mwingine anasema sisi tunaomba vibaya, hatujui kuomba, na ndio sababu hatujibiwi. Anasema omba kulingana na neno, usiombe kulingana na mawazo yako, hiyo hutapata. Na unajua ili uombe kulingana na neno, kwanza utakuwa umepata hilo neno. Sasa ukipata neno, neno lenyewe unaona hata nani Paulo alikuwa anasema katika Warumi, nafikiri sio Warumi 10, alikuwa anasema Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Unajua Roho wa Mungu akiwa ndani mwako, huyo Roho ndiye anajua mahitaji yako. Anajua. Lakini wewe huwezi kujua. Sasa huyu Roho akianza kuwasilisha maombi, wewe umeona mtu ambaye ni mtu wa kiroho akiomba ni tofauti na mtu wa kimwili. Kwa sababu huyu mtu kwanza ako connected na Mungu. Na huyo Roho wa Mungu ndiye anajua mahitaji yako. Sasa atawasilisha kulingana na neno.
Amen.
Sasa unajua Roho wa Mungu atakuja tu kwa maandiko. Sababu atakuja kwa maandiko hapa na kusema, Baba, wewe ulisema katika Wakorintho wa kwanza 10:13 ukasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na jaribu utafanya mlango wa kutokea. Baba ulisema. Unajua sasa anaenda kwa kile Mungu alisema, akichukua ananukuu hiyo na kumrudishia. Mbona Mungu hatashtuka?
Atashtuka.
Hata kwa sababu ni mambo yake Bwana. Hakuna mtu alimlazimisha kusema. Yeye mwenyewe alisema na ikaandikwa hapa. Sasa unachukua hiyo na kumrudishia. Ulisema, ulisema hautatuacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Na unajua ile shida ambayo iko ni hii. Wakati pengine shida imetupata na kwa sababu hujui neno lake, sasa unajua umekaa tu na wasiwasi. Wanakuambia hii ugonjwa iliua fulani, hata iliua mtoto mwingine huko. Unaanza kufanya nini?
Kutetea.
Lakini kumbuka hivi neno linasema ndiyo Mungu ataleta majaribu, lakini hataacha mpaka tushindwe. Hivyo ndivyo alisema.
Ndio.
Sasa wewe kwa sababu unajua neno, Roho Mtakatifu anajua neno, wakati unapiga magoti, Roho Mtakatifu anaenda tu kunukuu hayo maneno. Namwambia Mungu, najua lazima tujaribu. Hiyo ni kawaida. Kwa sababu niko katika mwili huu. Lakini Baba, si ulisema hautawacha mpaka tukizidiwe? Si ulisema? Praise God.
Amen.
Hey, Mungu anasema na ni kweli. Unajua hujasema huo. Umenukuu yale alisema.
Alisema.
Anasema na ni kweli. Na ni kweli. Na ni kweli. Wakati mwingine hata kama umeteleza, rudi. Rudi. Hiyo ndio sababu unaona wakati umeteleza shetani, unajua shetani anaweza kuteka kwa hali fulani, akufanya ufanye kosa mbaya.
Usibaki hapo. Unajua shetani wakati amefanya mabaya makosa anakuambia, "Ah, wewe imekwisha, hakuna haja. Hata hakuna haja kujisumbua na hii mambo ya Mungu. Wewe achana tu hata hii mambo si yako." Ni kama ndugu mwingine nilikuwa namwambia, ndugu, sasa wewe umefanya kitu gani bwana? Si wewe rudi tu kanisa. Akaniambia, ndugu, wale wanaoenda mbinguni waliteuliwa kitambo. Mbingu ni ngumu ndugu. Yaani sasa unaona huyu mtu, yaani mpaka nilinyamaza nikaangalia huyu ndugu anasema kitu gani? Yaani mpaka ulijua tu ya kwamba wewe uendi. Ai. Nilihuzunika sana. Na anamaanisha tu. Hata anafanya tu mambo mengine. Oh. Na maandiko inasema wakati umeteleza rudi tu. Mungu aliweka kutubu kwa sababu alijua kwamba jambo linaweza tokea. Na ukirudi kutubu Mungu atakubali. Mwana mpotevu si alifanya mambo? Si hata Yesu alinukuu mambo haya akasema hata kama utakuwa umeenda ufanye nini, just come back. Is your father. Utafanya nini? Lakini wakati unakuja kwake usikuje na unajua wewe baba yangu na ni lazima unisamehe. Huwezi kuja na hiyo lugha. Hapana. Unaona hiyo kijana alipokuja alisema baba, nimekosa. Mpaka akasema hata sistahili kuitwa mtoto yako, nimekuja ili niwe mfanyikazi. Yaani makosa hii imefanya mpaka huyu jamaa amevunjika kiasi kwamba hata si mtoto sasa. Niandike baba, niwe mfanyikazi wako. Nimeteseka sana huko. Nilifanya mahali kazi ninakula na nguruwe. Na mimi naona wafanyikazi wako wanakula hapa. Waache tu niwe mfanyikazi. Lakini baba yake alimwambia nini? Alisema baba, makosa haikudisqualify wewe kuwa mtoto yangu. You are just still my son. Mimi nafurahi, come back. Nimekupokea mwanangu, nimekusamehe. Kaa kuja. Akaambia huyo mwingine mwenye alifanya, toa hiyo ng'ombe bwana. Chinja. Mpaka huyo akasikia mbaya. Hii jamaa alikula mali yake bwana. Sasa unachukua ile hanga mbele baba akasema, "Eh bwana, unajua alikuwa ni kama alikuwa amekufa bwana. Sasa ameonekana. Tufurahi bwana." Mzee alifurahi. Sasa wakati umeshikwa mateka mahali, umefanya kitu ambacho ni kasoro, hiyo isikumalize. Come back to the Father. Kuja ambia Mungu nisamehe. Unakumbuka Adamu? Adamu wakati alikuwa amefanya makosa, unajua Mungu alikuwa amemwambia usikule tunda. Lakini sasa wakati huyu mama atangulia kula hiyo tunda na akakuja akamdanganya kula. Na unajua Mungu aliona na ni kweli bwana. Kwa sababu kabla atengeneze huyu Hawa na mpe, huyu jamaa alikuwa tu anatembea vizuri, hajakosea.
Vizuri.
Sasa baada ya kumletea hii mrembo, basi mrembo alimletea shida.
Shida.
Sasa Mungu akawaza, akaona na ni kweli hii kijana amesema ukweli.
Ukweli.
Chenye kilifanyika, Mungu alishuka. Huyu jamaa alivunjika tu, asema kweli baba, nimekosa. Lakini mwenye ameniletea tu hii tabu ni hii msichana ambaye ulinipa. Sasa unajua Adamu hakuenda kuchagua. Mungu baada ya kutoa hiyo baba akatengeneza na kumwambia huyu ndio bibi yako. Sasa yeye naye akaona mahali tu nitaponea nikurudishe hii mambo kwa mzee. Akamwambia huyu baba uliyenipa ameniletea shida. Mungu naye kuangalia naona na ni kweli. Unajua Mungu ni mwenye haki. Ukisema ukweli mbele zake hapuuzi hata kama na nguvu. Na ndio unaona hata sisi wazazi wakati fulani mtoto anaweza kuja aka ananena kitu na ni kweli tu, usipuuze bwana. Ndio wewe ni mzazi, lakini kama anasema ukweli, wewe kubali. Mungu awabariki sana. Iko wakati mwingine unaweza, unaona kitu inaweza kusumbua na hasira ikapanda kidogo, hata unashtukia umetusi, si ndio? Na wakati unatusi hivyo mtoto ako hapo, alafu mtoto anakuuliza, oh mama, na unatusi, maandiko inakataza. Oh, utasema nini? Utasemaje? Sema wewe toka hapa. Unasema nini? Toka. Hata kama utafukuza huyo mtoto, lakini ndani yako unajua amesema ukweli.
Ukweli.
So what you do, you must repent. Yaani ukitaka hata usaidie huyo mtoto, usipuuze hata kwa sababu wewe ni mwenye haki. Kama Mungu hakupuuza na wewe unataka kupuuza tu kitu kilichoka, ambia mtoto, na ni kweli nimekosea. Oh, Mungu alisamehe jamani. Unajua utakuwa unasaidia huyu mtoto. Siku ingine kama atakosea na yeye atatubu vile ulitu. Lakini wakati wewe umekosea alafu mtoto anakueleza na unasema wewe na mtoto wewe unapelekea sana. Toka.
Ataenda sawa, lakini hata mtoto pia akienda atajua kumbe hata unasatusi na usitubu.
Mm.
Unajua kuna vitu ambavyo viko sisi kama wazazi, kuna vitu tunafanya na ujui kwamba uko unapata mbegu mbaya ndani ya mtoto. Vunjika bwana, kwa sababu umekosea.
Umekosea.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Ndio sababu Petro hapa anauliza, tutakuwa watu wa tabia gani baada ya kujua kwamba ulimwengu unaenda kuangamizwa? Tuwe watu wa kuvunjika, tuwe watu wa kuhitaji Mungu, tuwe watu wa kutaka kubadilishwa na neno la Mungu, ili kusudi tutembee katika nuru ambayo tumekabidhiwa.
Amen.
Ndugu yangu, hao watu huko nje wana shida. Kuna watu wanataka Mungu lakini hawajui wafanye nini ndio wampendeze. Wako tu kwa vyao. Na unajua hata leo Jumapili hii watu wamejaa makanisani bwana. Lakini ukiona yenye wako wanafanya ni masarakasi tu. Nothing completely. Wako wanaenda kinyume cha Mungu lakini hawajui. Wanafikiri wako sawa.
Sawa.
Ni shida. Lakini wewe umekabidhiwa ukweli. Umepewa kitu ambacho hakika ukifanya inakusaidia kwenda katika ufalme na unapuuza. Ni shida. Utasema nini mbele za Mungu jamani? Utamwambia Mungu kitu gani? Sababu ameweka kila kitu mbele zako. Sasa ni jukumu lako. Mungu atusaidie tuhakikishe kwamba tunaishi maisha ambayo ya kumpendeza Mungu. Ili tumpendeze Mungu, chunguza kila kitu unachofanya na neno la Mungu.
Amen.
Usikae, unajua sasa shetani zingine anadanganya mtu anamwambia hata nikiwa hapa nyumbani, si nitaomba tu Mungu asikie. Anasema kuna mwingine alikuwa ananiuliza pastor, na yaani Mungu hapo kanisani peke yake? Nikasema hapana. Si hata hapa nyumbani nikiomba anasikia? Nikasema ndio. Akasema na sasa hata nisipokuja kanisani, hata nikiomba tu si Mungu atanisikia? Yaani unaona ana ukweli fulani, lakini hiyo ukweli ina shida. Kwa sababu yule Mungu ambaye anaweza kusikia mahali pote alisema kuja mkutani.
Mkutano.
Sasa unaona huko unapuuza hii na unakaa na hii peke yake. Huko unaharibu bwana. Kama alitaka kwamba anasikia kila mtu, si kila mtu angekuwa tu pale.
Mm.
Tungekuwa tunakuja kanisani kweli? Hapana, kila mtu angekaa kwake ukiomba tu. Lakini alijua ya kwamba ndio atakusikia wakati huko huko, wakati umemalizana ushirika, uko kwa shughuli zako unaweza omba. Lakini hakusema baki tu hivyo na ukae ukiomba tu akusikie. Sasa utasaidika aje? Haya, yale uko naye utasaidia mwingine vipi? Inakuwa shida. Ni kama tu kwa mfano wewe mzazi una watoto. Mara nyingi unajisikia vizuri wakati unaona hawa watoto wako wanakuwa kuna ushirika, wanasaidiana, wanapendana. Si hiyo unajisikia vizuri.
Mm.
Lakini wakati unaona kuna hali ambayo si nzuri, katika kila mtu amekaa tu kwake, afanye mambo yake, hana haja na mwingine. You see, ukiwa mzazi utaona tu ni sawa.
Hapana.
Haitakuwa mzuri. Sasa hata Mungu haoni kwamba tukiwa watoto wake ati kila mtu akae tu kwake aombe huko. Hey bwana, sasa mimi nitajuaje shida ambayo uko naye? Sitajua. Lakini wakati umekuja hapa, labda dada ataleta maisha. Na unajua huyo Adamu alikuwa amepewa mamlaka. Adamu alikuwa amepewa mamlaka. Adamu alikuwa ni Mungu hapa duniani. Yeye alikuwa anatawala dunia hii. Mungu alikuwa amebaki huko, lakini alikuwa amempaka hapa dunia.
Mm.
Alikuwa anatawala. Adamu, unajua Adamu ndiye nyinyi mnajua hii majina ya hii vitu ya duniani. Nani aliweka? Adamu. Si unajua Mungu alikuwa amepewa mamlaka.
Mm.
Unajua Adamu angekuja aone miti imejaa jaa mahali fulani hapo. Alafu aone mahali pengine hakuna miti. Mbona hapa hakuna miti? Anaenda tu anaambia we, miti 5 ng'oka hapo kuja. Na miti inang'oka. Haya kuja. Kuja kuja kuja. Miti inakuja tu. Haya, jipande hapo. Najipanda. Hiyo mamlaka alikuwa nayo. Lakini wakati walivunja neno, hiyo ilitolewa. Akapoteza. Lakini sasa huyo Mungu amekuja akanarudisha sasa hiyo uwezo.
Uwezo.
Anaturudishia tena. Wakati alipeana hizo siri za mihuri saba, akafunua na kupeana nabii, akazileta. Hii ilikuwa ni haki ambayo Adam na Hawa walipoteza katika bustani mwa Edeni. Sasa tuko tunarejeshe, tutarudi huko tena tukiwa na hiyo mamlaka.
Narejesha.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa mambo ya kutoa jasho haitakuwepo. Unaona? Unaona hiyo wanasema ati kulima ile wanasema kulima ati watalima na kupanda vitu.
Wao fikiria watakuwa wanainama na kufanya namna hii. Si hiyo. Hiyo itakuwa unasema tu. Yaani wewe una mamlaka bwana, tumekabidhiwa uwezo. Hii shamba ilimika hapa. Aha. Basi mbegu zipandwe hapo, zinapandwa. Basi na zinaanza kumea. Utakuwa unatoa neno na neno linafanya mambo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nyinyi mnakumbuka hii jasho, hii jasho. Hii ilikuja baada ya dhambi. Ndio kaambia wewe Adamu, kwa jasho lako utakula, kwa sababu umetenda. Lakini kama tutatii neno la Mungu, hiyo jasho inaenda kuondolewa. Hii mambo ya kuzaana kama kawaida vile unazaana hakuna. Itakuwa you speak, unanena na inaumba. Praise God.
Amen.
Ni mambo mazuri sana. Sasa wewe ona hiyo mambo mazuri, ndio wakati wanasema tii neno la Mungu, wewe hutaki. Na wanataka wakufikisha hapo. Unajua tuko kwa barabara hatujafika. Na ndio shida iliyopo. Na shetani ni mbaya. Kuna ndugu mwingine alikuwa ananiambia bwana, wewe unajua kwamba sisi tumerudishwa mwanzo. Sasa nikamuuliza, wewe uko unasema kitu gani? Nikamuuliza, wewe tayari uko katika bustani mwa Edeni. Akasema sisi tumerudishwa mwanzo. Huko mahali ambapo mke mmoja mume mmoja. Nikamwambia, anyway, umenukuu maandiko lakini haujaelewa maandiko hayo vile inafanya kazi. Sasa nikamuuliza, kule mwanzo alipokuwa mume mmoja mke mmoja, jasho ilikuwepo? Walikuwa wanafanya kazi kwa jasho? Hapana. Walikuwa wakizaana kwa kujuana kimwili? Hapana. Mume alikuwa anatawala mke? Hapana. Walikuwa sawa. Sasa nikamuuliza, ndugu, wewe ukisema sasa mke mmoja mume mmoja, utatawala dada ama mtakuwa sawa? Sasa nikamuuliza, ni mwanzo gani wewe umeingia bwana? Hujui chenye huko unazungumzia. Tuko kwa barabara, tutarudi huko, lakini hatujafika bado. We are still on the way going. Sasa unataka kuruka tuko, ni kama vile wapendwa wengine wamesema we are already in the millennium. Na ndugu mmoja alikuwa ananiambia ati tuko kwa utawala wa miaka 1000. Nikamwambia sasa ulinyakuliwa kitambo? Akasema hey, wewe hujajua. Sasa nikamwambia ndugu, na mimi sijanyakuliwa na wewe ulinyakuliwa, na ndio tuko hapa tuko tunaongea tu. Akasema sisi tunyakuliwa kitambo ndugu. Hawana mambo ya ubatizo. Sasa unasema. Yaani unajua walienda. Lakini ndio huyu hapa. Sasa unashindwa, huyu mtu hata ananena kitu gani? Unaona vile shetani anafanya mambo? Anakuja tu kwa maandiko, anachukua hiyo maandiko, anaweka tafsiri nyingine na anakuachia hapo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bado ili tuende utawala wa miaka 1000 inatakana tunyakuliwe tutoke dunia hii tuende juu. Na baada ya kwenda huko juu tunaambiwa ya kwamba tunaenda sasa kuingia katika meza ya Bwana, karamu ya harusi kule juu.
Harusi.
Na hiyo itachukua miaka mingapi? 3.5, 3.5 years. Huko kwa meza. Hiyo ni kukula. Miaka ngapi?
3.
Umewahi kula hapo hata mwaka mmoja kweli? Hata mwezi peke yake umewahi kula? Hapana. Lakini hii ni kukula miaka 3.5. Ai. Yaani unaambiwa uliteseka kula na iliandaliwa, ati utaenda kung'ang'ana kupa. Hiyo ni vitu nawekewa hapo, iko tayari iliandaliwa. 3.5 years. Huyu bibi harusi atakuwa katika chumba cha kifalme cha Yesu Kristo. Na kwa hii muda huu Waisraeli watakuwa wanapata injili. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakati bibi harusi yuko kwa chumba cha kifalme, Kristo anaenda kujitambulisha kwa Waisraeli. Na Waisraeli namba yao inajulikana. Unajua sisi hapa namba haijulikani. Lakini huko ni watu 140,000. 144,000. Hawa tu ndio kule Israeli wanaenda kukombolewa. Hata kama wako mamilioni hapo. Hao tu. Hata iko kwa Biblia Ufunuo 12.
Soma hata Ufunuo 7. Soma hapo. Utapata hao wapo. Sasa akijitambulisha huko mwisho wa hii miaka 3.5, basi ndio hiyo vita vya Armageddon. Hii mabomu itaamuka mbaya. Vita vinaenda kuwa si mchezo. Nuclear bombs ambazo wameunda ndio zitafanya kazi na kuangamiza kila kitu. Hata chukuni peke yake hatapatikana dunia hii. Kwisha. Sasa ikimalizika hivyo, ndipo sasa huyo bibi harusi anarudi chini kule katika bustani mwa Edeni, mahali ambapo Adam na Hawa walikuwa. Kwa hiyo miaka ngapi? 1000. Hii ndio inaitwa millennium au utawala wa miaka 1000. Adamu hakumaliza na Hawa. Sasa Adamu wa pili ambaye ndiye Yesu na bibi harusi wake wanaenda kuishi huko. Kwa hiyo miaka ngapi? 1000. Sasa hii miaka 1000 ikiisha, basi kiti cheupe kinashuka, ile ya hukumu. Sasa Kristo na bibi harusi wake. Sasa unajua hapa baada ya miaka 1000 kabla Kristo hajafanya kile kitafanyika, hawa wafu na wote watafufuliwa baada ya Kristo kiti kushuka, atafufua hawa wafu. Sasa watafufuka pamoja na wale bibi harusi wajinga.
Wajinga.
Unajua kuna bibi harusi ambaye anachukua hili neno na anakuwa 100% kulingana na neno. Huyu ako sawa. Lakini sasa kuna bibi harusi watoto wa Mungu, si kwamba watoto wa shetani, hapana. Si kwamba wataangamizwa, hapana. Watauawa kwa sababu ya ujinga. Unakumbuka Yesu alikuwa anazungumza kwamba kulikuwa na wanawali wangapi? 10.
10.
Watano walikuwa werevu, yaani walikuwa na mafuta.
Na
Na mafuta inawakilisha nini?
neno.
Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yao. Lakini watano walikuwa wamepata neno sawa, lakini hawakujishughulisha wakaenda mpaka wakapata Roho Mtakatifu. Sasa kuwa na neno pekee bila Roho Mtakatifu, walikuwa na ujinga fulani. Hiyo ndio sababu unapata dada ama ndugu anajua neno, lakini unamuona ni mdhaifu, yaani sasa unashindwa huyu mtu hey. Yaani unamhurumia tu. Roho Mtakatifu hakuna. Yaani kufanya mambo yake anashindwa shindwa, saa zingine anafanya, saa zingine anashindwa, yaani kwa sababu ya upumbavu. Sasa hawa watauawa. Watauawa wakati gani? Kwa hii miaka 3.5. Wakati bibi harusi ameenda aka anakula kwa meza, huyu bibi harusi mjinga atauawa. Nani ataua huyu bibi harusi mjinga? Mrumi. Hii madhehebu itashikana yote na watoe sheria. Na iko inakuja. Unajua mambo tunanena kama ni yale mambo tunanena ikisikika siku zikienda. Lakini kumbuka iko inakuja. Watafunga hii kanisa itafungwa mpaka tuende kulingana na masharti yao. Kama hapana watukuti hapa. Wakikukuta sasa hapa hakuna mambo ya kukuacha, ni kukumaliza. Unauawa. Ni kuchinjwa tu. Wengine wanapigwa tu bunduki. Hata kwa kikupata tu kama mimi mhubiri ati niko naombea mtu na nimekataa sheria zao, bunduki. Hapa hakuna huruma. Watauawa, walale hao wajinga. Alafu wakilala baada ya miaka 1000 sasa watafufuliwa wote wajinga hawa na wale watenda dhambi wote wakuje juu. Alafu hapo ndio maandiko inasema sasa watakaguliwa kama mbuzi na kondoo. Sasa kondoo watakuwa nani? Ni hao bibi harusi wajinga. Walikuwa watoto wa Mungu lakini walikuwa na upumbavu fulani. Hiyo ndio nataka niwaambie kwamba dada ama ndugu, chunga sana, usiruhusu huyo pepo wa ujinga kuingia.
I mean, ni mbuzi ama kondoo? Mbuzi.
Mbuzi ni yule mtenda dhambi ambaye amekataa neno, walevi nini, hata wengine wanaenda kanisani lakini hao ni mbuzi. Lakini kondoo itakuwa ni bibi harusi ni mtoto wa Mungu lakini alikuwa na ujinga fulani.
Mjinga.
Yaani ukimwangalia, okay, nyinyi mmewahi kuona mtu mjinga?
Umeona mtu mjinga vile ana behave? Yaani mpaka Waswahili walisema mjinga ufanye nini?
Umia.
Umia, na wataumia. Wanaenda umia, wanaenda kufa tu. Lakini huyu mwerevu wakati neno linasema yeye anashika na anafanya. Kwa sababu anaona acha nimpendeze Kristo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Aha. Alafu itakuwaje? Okay. Ninaposoma hii mambo pengine sitaki iwe story. Na nataka niwasomee hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa kitu nataka niwasomee hapa ili mjue huyu nabii alikuwa anapewa hiyo mambo. Alikuwa so that tuwe na uhakika na kile chenye tuko tunasema hapa. Aha. Kuna hiyo kwa COD swali namba 392. Question number 392 kwa hii COD ya Kiingereza ni page 1160. Ukurasa wa 1160, swali namba 392, paragraph ya 75. Nilikuwa nawaza niweze kusoma so that muweze kuelewa. Si mambo yangu niko nasema, haya ni mambo ambayo huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anapewa na Mungu akimuonyesha ratiba ya mambo vile itakuwa. Anasema hivi, huyu aliuliza swali akasema, the church age ending and the blackout. Kanisa, yani rika ya kanisa kuisha na kuingia katika giza. The bride is called. Bibi harusi ameitwa. We have already entered into the tribulational period. Anasema tumeingia katika dhiki kuu. Yaani sasa hawa mateso imeanza kuingia. Huyo sijui dada ama ndugu aliuliza. Wacha tuone nabii anajibu nini. Anasema no, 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 no. Anasema bado, bado, bado. La. You are, I wish that that could just have more time on that. Akasema ningekuwa na muda mrefu kwa ajili ya hilo. See, ona, the bride, bibi harusi, when she is taken from the church, atakapotolewa kutoka kwa kanisa. Unajua bibi harusi atatolewa kwa kanisa na kanisa itabaki. Kanisa ni wale bibi harusi wajinga. Kuna washiriki wa kanisa ambao huwa wanaamini ujumbe, lakini shida hawajapata Roho Mtakatifu. Hao watabaki. Lakini bibi harusi peke yake ndiye anatolewa. Okay, alafu anasema then the church age will cease. Hapo ndio rika ya Laodicea inafika mwisho. Laodicea goes into chaos. Laodikia inaingia katika mchafuko. The bride goes to glory. Bibi harusi anaenda utukufuni. And the tribulation period sets in upon the sleeping virgin. Haya, mateso ama dhiki kuu inaanza sasa kwa wale ambao wanaenda kulala, yani bibi harusi wajinga. Okay. Alafu anasema for 3.5 years, kwa miaka 3.5 huyo bibi harusi akiwa anauawa ama anateswa. While Israel is getting its prophecy. Hapo hapo pia Waisraeli wanapata unabii wao. Then tribulation sets in upon Israel. Alafu baada ya hao kupata hiyo injili pia mateso inaingia kwao, wanauawa. And then comes the battle of Armageddon. Ndipo ile vita vya Armageddon vinakuja, which destroys all things, ambavyo vitaharibu kila kitu. Ninawaambia kwamba hata hii ghorofa mnaona hakuna kitu hapa, hakuna, kila kitu inaenda kuwa flat. Sasa tusijivunie hiyo ndugu zangu. Kama Mungu anaweza kutusaidia tukajua ni nini inakuja. Na unajua shetani mkora sana. Unajua wakati haya mambo yananena watu wanasema ah, hii ni mambo ya kusema tu. Ngoja tu. Wakati itafika watu watakimbia and it will be too late. Mungu akishasema kitu jamani, amesema. Hii mambo huyu nabii hakuwa anasema mambo yake, alikuwa anaambiwa na Mungu, ambia watu. Okay. Alafu anasema hiyo inaharibu vitu vyote. And then the bride returns back with the groom for 1,000 years, the millennium reign. After that comes the white throne judgment. Sasa hii baada ya hiyo bomu kukula dunia na kuangamiza watu, anasema bibi harusi Anarudi duniani kule Edeni pamoja na Kristo. Alafu baada ya hiyo tunaambiwa nini? Sasa hiyo kiti cheupe kinashuka.
Nashuka.
Na kinaposhuka sasa judgment inaenda kutokea, hukumu. Ndio wafufue watu kutoka kwa Kaini kule nyuma. Wote watenda mabaya wote pamoja na huyu bibi harusi mjinga. Ndio sasa Kristo pamoja na bibi harusi wake watakuwa wana hukumu. Wanaambia bibi harusi wajinga toka. Tunakumbuka Yesu alikuwa anasema ati Yesu ataambia nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa na kiu ukanipa maji, nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Kwa hivyo enda pita huku uende katika ufalme wa baba yako uliowekewa. Alafu ati hao watauliza ni lini, siku gani? Sasa unajua hao wajua wanasema vile mlishughulikia watu wangu wadogo wangu, mlikuwa mnanishughulikia. Kuna watu ambao wana huruma sana na watoto wa Mungu. Yaani akikuona anaweza amua kukununulia nguo. Anaweza kuamua huyo mtu ni mtu wa Mungu, lakini kitu tu ni kwamba ameshindwa kwenda mpaka apokee Roho Mtakatifu. Sasa yeye anatetea tu watoto wa Mungu, na hiyo itafanya apone baadaye huko. Kuuawa atauawa sawa, lakini baadaye ataingia katika ufalme.
Ufalme.
Okay. Alafu anasema after that white throne judgment, after that the new heavens and the new earth and new city coming down from God out of heaven. Eternity and time blends together. Sasa umilele na muda unachanganyika. Ndio sasa hiyo kitu ambayo Yohana alikuwa anaona. Anaona Jerusalem inashuka. Itakuwa baada ya kuhukumu hao wabaya wametupwa kwa moto, hao wazuri wamerudishwa huko, bi harusi mjinga. Ndipo sasa hiyo Jerusalem mpya inashuka. Unajua haishuki wakati wa millennium, wakati wa miaka 1000, hapana. Kwa sababu baada ya miaka 1000 kuna watu wanaenda kufufuliwa wachomwe kwanza. Unaona? Lakini sasa baada ya hiyo ndio sasa hiyo inashuka.
Nashuka.
Sasa ikishuka ndio tunaambiwa kwamba tunaenda kuishi tu hapa, hatutaishi mbinguni. Hapa. Makao itakuwa wapi?
Hapa.
Hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa bibi harusi atakuwa kwa hiyo city ama makao makuu ya Mungu, bibi harusi. Alafu bibi harusi mjinga ndio watakuwa huko nje. No, kama raia. Okay, wewe unaona huyo Ruto nani ndiye yako kwa palace? Anakaa kwa palace na nani? Na bibi yake, si ndio? Rachel Ruto hapo huko, si namna hiyo? Lakini sisi watu wake ndio tuko hapa nje tumejaza Kenya. Sasa bibi harusi naye ndiye atajaza huku nje. Nje. Lakini bibi harusi kamili ndiye atakuwa ndani. Yeye atakuwa ndani ya palace. Sababu yeye ndio bibi harusi wa Kristo. Alikuwa anasema ati yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Unajua bibi harusi anaenda kuketi pamoja na Kristo katika kiti chake cha enzi. Yaani unaenda kutawala pamoja na naye. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unaona vile mambo yalivyo? Sasa mambo ni mazuri. Tuogope neno. Tushike neno. Tuwe watu ambao tunavunjika. Tumpende Mungu tafadhali. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri kwa wale waliokuwa hapa asubuhi kwa mafunzo ya shule ya Jumapili, kwa tunasema ya kwamba Paulo alikuwa anasema katika Wakorintho wa kwanza 2, alikuwa anasema ati ile siri iliyofichwa Mungu aliazimu kwa wale wampendao na akawapa. Mungu awabariki sana. Haya mambo ya Mungu ndugu zangu haipeani kila mtu. Hapana. Mungu anapeana kwa wale wanaompenda. Na ili upokee mambo ya Mungu, siri zake, itabidi umpende. Lakini kama umpendi, sasa anakupa nini? Hawezi kupa. Kwa sababu umpendi. Tulifanya kwa mfano usema yule mzazi ambaye okay, sisi ni wazazi ndio tunakuanga na watoto. Na yule mtoto ambaye ukimtuma anaenda. Ukimwambia fanya hivi anafanya. Ukimwambia fanya hivi anafanya. Kuna kitu unaweza kuwa umeficha mahali fulani na unaweza kuita huyo mtoto siku moja peke yake ukamwambia, unasikia? Kuna nyumba plot nilinunua hapo Ngong, karibu na kiwanja ndege hapo, nimejenga na niko nakupa stakabadhi zake, na usiambie ndugu zako, sawa? Hiyo itakuwa ni yako, utamiliki. Sasa chenye utafanya ili ipatikane ya kwamba ni yako, nataka anza mradi saa hii. Anza mradi ya kufanya vitu inaonekana una pesa, hiyo pesa kama umenunua hiyo nini, Wengine watajua.
Hapana.
Watajua. Wazazi huwa wanafanya hivyo. Wewe fikira ati mzazi atapeana kila mtoto tu kila kitu mzuri hivyo. Yeye anaangalia mtoto ambaye anamsikia, mtoto ambaye anampenda, mtoto ambaye anakaa karibu na yeye. Basi. Ampa. Sasa atakuja apeane wengine vitu vya kawaida. Sasa nyinyi mtafikiri hata atapeana huyu pia. Wewe utachukua hiyo, wewe utachukua hiyo, utachukua. Lakini hii nyingine ya siri nyinyi mtajua.
Hapana.
Huyu atafanya kwa sababu aliambiwa anza mradi hapa. Lima nyanya, lima kabichi, lima alafu ionekane una pesa, alafu ambie nimenunua nini kiwanja, lakini itakuwa nitakupa stakabadhi kiofisi. Itakuwa imekwisha. Na hivyo ndivyo Mungu pia hufanya kwa watoto wake. Ukimpenda uwe karibu naye, atafunua siri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakati wewe hata ni mgonjwa, unasema papa, you know what? Usilie sana. Usilie. Umepona. Na unapona.
Mm.
Kwa sababu si unampenda. Na kama unampenda yeye atakosa kukupenda pia.
Mm. Mm.
Si alisema wakati mtazishika amri zangu, mimi nitakuja nikae ndani yenu. Na lolote mtakaloomba nitawa.
Nitawapa.
Yes. Sasa siri iko hapa. Tii tu neno la Mungu. Hata kama hali inakaa mbaya, wewe usijali juu ya hiyo hali, usiangalie hiyo hali. Angalia Mungu alisema kitu gani. Hiyo hali ikiendelea kuwa mbaya, ambia Mungu, mimi najua hii iko, lakini si wewe ni mshindi.
Mm.
Tosha. Kaa upande wa ushindi, usikae upande wa kushindwa. Hata kama itachukua muda mrefu, lakini ambia Mungu wewe ni mshindi. Unakumbuka ile ujumbe tulijifunza ya kusema kumiliki malango ya adui?
Mm.
Si naambia kwamba kila mtoto wa Mungu lazima ajaribiwe.
Mm.
Hiyo sasa hakuna no excuse bwana. Atunakuja kwa Mungu na ujaribiwe. Hata nabii alikuwa anaambia ndugu yangu, sema sister or brother, kama ujaribiwi nina wasiwasi nawe. Mimi sioni kama wewe ni mtoto wa Mungu.
Mm.
Lakini ahadi huku imesema kila mtoto wa Mungu lazima afanye nini?
Ajaribiwe.
Hiyo ndiyo mtihani bwana. Sasa tutakujuaje? Paka ugonjeke, paka hii mambo paka ikuje. Yaani wakati inakuja usiseme dada ni dada anakuja kwa wewe shukrani. Ambia Mungu hii imekuja lakini chuo tangaza ushindi. Sasa niko upande wa ushindi.
Mm.
Mungu anajua, huyu kijana anajua mahali hapo.
Mm.
Anajitambua.
Mm.
Tuna baba, tuna mshindi.
Mm.
Tusikae kana kwamba sisi ni mayatima. Si alikataa?
Mm.
Yesu alisema siwaachi yatima. Licha ya kwamba nimeenda hamunioni na macho, lakini mimi niko tu.
Amen.
Ako tu karibu hapa. Sasa kitu tunafanya tuamini ako na atatusaidia.
Mm. Mm.
Lakini sasa hiyo ndio unajua sasa shida iliyoko, mtu anataka ati aone na macho. Unaona, ukiona hiyo si imani. Hiyo ni halisi bwana. Imani unaamini yale mambo ambayo huoni na macho.
Mm.
Ndio sababu Mungu, unajua wakati tutakuwa na Mungu hivi, imani itakuwa imekwisha. Sasa tuko na yeye halisi. Lakini sasa hii imani iko inatuelekeza mpaka tunapofika mahali hapa.
Hapo.
Na tukiwa na yeye, sio ndio huyu.
Mm.
Sasa imani gani tena? Mambo yetu imekwisha, sasa sisi tunamjua tena, tunampenda, kila kitu kiko sawa.
Mm.
Lakini saa hizi hatumuoni na macho. Lakini inapasa tumwamini. So Mungu atusaidie wapendwa, tukae na neno, tuweze kuachana na vitu vya ulimwengu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri kwa leo tutafika tu pale. Mungu akipenda tutaendelea wiki lijalo, lakini kumbuka hivi, Mungu ametayarisha. Kama ni makao imeandaliwa. Yeye amengoja tu sisi tuwe tayari.
Tayari.
Sasa chukua neno na neno liweze kutawala katika maisha yako yote.
Yote.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen. Wacha tuimbe kidogo